Wote tulikuwa na conference nzuri siku ya Jumapili na tukabarikiwa. Nitanena hayo baadaye, wacha nizungumze neno la Mungu kwa wakati huu. Nataka kuzungumzia nguvu za ufufuo. Amen.
Amen.
Na kwa sababu tuko wakati, hata kama Easter ilikuwa last week, bado tuko katika huo msimu wa Easter. Bwana asifiwe. Nguvu za ufufuo, the power of resurrection. Bwana apewe sifa. Na ninapozungumzia nguvu za ufufuo, ningetaka kuweze kuwa na ufufuo katika maishani mwako. Sasa siku ya leo nataka kuzungumzia kile kitafanya kuweze kuwa na ufufuo. Kwa maana last week tuliona ya kwamba Yesu alifufuka na ndiposa akakuja hapa duniani to set the captivity free. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo Yesu akaja hapa duniani ili aweze kuweka huru mateka. Amen. Ambia jirani yako, kuwekwa huru kwa mateka. Ndiposa Yesu akakuja wapi? Hapa duniani. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo nashukuru kwa sababu wewe unafahamu vyema sababu ya Kristo kuja hapa duniani. Alikuja ili aweze kutuokoa, aweze kutufanya tuweze kuwa watu ambao wana nguvu, aweze kutuweka huru kutoka kwa mambo ambayo yametushika katika maishani mwetu. Na kwa hivyo ili tuweze kutoka katika hiyo minyororo ya shetani, ndiposa siku ya Jumapili tulikuwa na wageni kutoka sehemu za Marekani ambao walituhubiria hapa siku ya Jumapili, na neno lilikuwa "It is finished." Wakati Yesu alipokuwa pale msalabani alisema "It is finished." Tetelestai. Bwana apewe sifa. Tetelestai, tetelestai. Amen. Tetelestai. Hallelujah. Neno hilo lilikuwa tetelestai. Tetelestai ni neno la Kigiriki la kusema it is finished. Amen. Hallelujah. Kusema ya kwamba yote yameisha. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni lugha ya Kigiriki inapotafsiriwa na lugha yenu ya Kikuyu ni kusema nini? Eh? Mothe nĩ mathirĩte kwa Kiluhya, kwa Luo language tuko na wao hapa, inasema nini? It is finished. Yote yamekwisha. Eh? Ugwere. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Na lugha zingine hivyo hivyo, si ndio? Haleluya. Kwa hivyo tumebarikiwa kwa sababu tumeona katika lugha ya Kiingereza, ya Kigiriki ni kusema tetelestai, teteles, teteles tai. Bwana apewe sifa. It is finished. So dear ones, iliambiwa hiyo tetelestai ni kama uko gerezani wakati kifungo chako kimefika mwisho, tetelestai, yani inanakiliwa na inaandikwa na inapigwa muhuri, wewe umesha maliziwa mambo ya hukumu na imefika mwisho na unapewa uhuru wa kutoka kwenye jela. Bwana apewe sifa. Tetelestai. Hallelujah. It is finished. Maana yake ni kusema ya kwamba ulikuwa kwenye dhambi. Amen. Lakini sasa dhambi haijalishi ulikuwa umefanya dhambi gani, imepigwa stamp na imepigwa ile seal ya kwamba sasa umesamehewa dhambi na wewe ni kiumbe kipya. Tetelestai. Hallelujah. It is finished. Ni kuonyesha ya kwamba sasa wewe uko huru. Kristo amekulipia deni. You are no longer in any bondage of oppression, in any bondage of of poverty. Hallelujah. Emotional. Amen. You are no longer in the bondage of bitterness. Amen. Because umefanyiwa nini? You have been set free. Amen. And you are free indeed in the name of Jesus, dear ones. May the Lord bless you. So today, as I am going to share with you about the power of resurrection, I want you understand that you have been set free. You are no longer in any bondage because Christ, hallelujah, amekuweka huru. Sasa ni hatua yako ya kujinasua kwa hii mambo kidogo kidogo ambayo inaweza kukuzingara. Ndiposa ninataka kuzungumzia the power of resurrection, nguvu za ufufuo, kwa sababu Kristo alifufuka, hayuko tena kaburini, basi Yesu yuko hai, na alipofufuka, haleluya, amen, akawaweka watu huru. Amen. Wakati ufufuo umefanyika katika maishani mwetu, tunastahili tuwe hatuko tena kwenye vizuizi vya vifungo, kwa maana Kristo alitutoa, lakini bado kuna wenye wako kwenye vifungo vya umaskini, kuna wenye wako kwenye vifungo vya bitterness na hasira na uchungu, kuna wenye wako kwenye vifungo vya emotional vitu ambavyo zinaelekeza kwenye sin, kwenye dhambi. Bwana asifiwe. So today I want to speak about the power of resurrection, and nitagusa area moja tu ambayo ni ya nguvu sana, ambayo inazungumzia kuhusu risk. Risk. Ambia jirani yako risk. Risking. Amen. Kwa sababu hiyo ndio inafanyika hata kama ufufuo umefanyika kwetu, we are not ready to risk. Hallelujah. Hata kama kuna nguvu za ufufuo zinaweza kuthibitishwa katika maishani mwetu, but we are not ready to risk. So tusomewe neno katika Yohana 12 mstari wa 24. In the book of John chapter 12 verse 24. Amen. Amen.
Yohana 12 mstari wa 24.
Amen.
Amin, amin naambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo pekee yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Endelea.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisimamisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa.
Bwana aibariki neno lake.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Amen. Bwana aibariki neno lake. Ni kitabu cha Yohana Mtakatifu. Tunakiita Yohana Mtakatifu. Huyu alikuwa Yohana, yule alikuwa the apostle of Jesus. Bwana apewe sifa. Amen. So dear ones, alikuwa amependwa sana na Yesu. Hata watu walikuwa wamesema hata kufa. Ukisoma Yohana 10, Yohana 21, Yohana 21 utapata kuona hiyo maneno yote. Bwana asifiwe. So tuko Yohana 12 mstari wa 24. Amini nawaambia, chembe cha ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali iliyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Ni Yohana 12 24, 25 na 26. Ni mistari mitatu tumesomewa. Mstari wa 25 inasema, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aishukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Mtu akitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana aibariki neno lake. Dear ones, Biblia imesema, na ni Yesu alizungumza akasema, amina amini, ama amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi na kufa, hukaa hali iliyo yake. Kwa hivyo chembe ya ngano, na nyinyi mnajua, wengine ni wakulima wa mahindi. Hiyo mbegu ya mahindi isipoanguka kwenye mavumbi, amen, isipoanguka kwenye mavumbi ikufe, hubaki vile vile, haiwezi kuwa na mazao. Amen. Hiyo mbegu, that seed ambayo ni tumetega thanda hiyo ya ngano, amen, isipoanguka kwenye mavumbi ikufe, maana itazikwa ikufe, haiwezi kuzaa mazao, inabaki vile vile. Nasi tusipokubali mili yetu ipatanishwe vizuri na Yesu, amen.
Amen.
Na ndiposa Biblia pale chini mstari wa 26 imesema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kama unataka maisha yako yaweze kuwa mema, na kama unataka kumtumikia Mungu, kama unataka kumtumikia, lazima umfuate. Bwana asifiwe. Ufuate Kristo, umfuate, na mahali ambapo yeye yuko, mtumishi wake lazima afuatane na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa mstari wa 24 inasema, wa 25 inasema, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambao unajipenda sana, unajipenda nini? Sana. Haleluya. Utaangamiza maisha yako. Lazima uchukie nafsi yako ndiposa uweze kuisalimisha kwa uzima wa milele. Wapendwa, kufuatilia mambo ya Mungu lazima huu mwili ufe. Na ndiposa Yesu akakuja akiwa mfano wetu. He became flesh, akavaa mwili wa mwanadamu ili afe alete mazao mengi katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kujipenda kwako na wewe mwenyewe hakuwezi mfurahisha Mungu. Kunafaa wewe mwenyewe ujue ya kwamba wewe ni kama chembe cha ngano, kile ambacho lazima kianguka kwenye mavumbi ndiposa kizae mazao mengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili kuelezea hilo neno, hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 36 hadi 38. First Corinthians chapter number 15 verse number 36 to number 38.
Ewe mpumbavu,
Ewe mpumbavu,
uipendaye haihuiki.
uipandaye hauiki.
Acha nirudie. Ewe mpumbavu, uipandayo haihuiki.
Ewe mpumbavu, uipandayo Haihuiki isipokufa.
isipokufa, nayo uipandayo huupandi mwili ule utakaokuwa,
Nayo uipandaye hupandi mwili ule utakaokuwa,
ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo.
ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo.
Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake.
Bwana aibariki neno lake.
Amen.
Lakini Mungu huipa mwili kama aipendavyo, na kila mbegu mwili wake. Bwana asifiwe. Wapendwa, Biblia hapa inasema, ewe mpumbavu, uipendayo haiwiki isipokufa. Haleluya. Ati ile ambayo unapanda, neno hilo lilinenwa kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema hakuna ufufuo wa wafu. Bwana asifiwe. Ati mtu akifa mambo yake imekwisha. Lakini neno hili linajibu hao kuwaambia, enyi wapumbavu. Bwana asifiwe. Maana mtu akifa lazima atafufuka tena. Haleluya. Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba miili hii ikiisha kuisha kwenye mavumbi, baadaye parapanda italia wakati Yesu atakapokuwa narudi, wakati wake kurudi mara ya pili. Bwana asifiwe. Na wale ambao walio kufa watafufuka kwanza. Bwana asifiwe. Wale waliosalia watafuata, maana watamlaki Yesu wapi? Hewani. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo kuna ile religious beliefs ya kwamba ambao walikuwa wameamini hakuna ufufuo wa wafu. Bwana asifiwe. Sasa hili neno lilikuwa ya kwamba enyi wapumbavu, haleluya, Bwana atuhurumie. Uipandayo haihuiki isipokufa. Amen. Na kwa hivyo kile ambacho unapanda, mbegu ukipanda inapeanwa mfano, inakufa. That shell is broken. Ile mbegu inakuwa broken. Haleluya. Alafu ile kunatokea kakitu ingine. Lakini wanasemaga ni ngoro, pepe ngoro yayo haria katiguo. Sawa sawa. Kama haiko hiyo mmea haiwezi fanya nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo pale ndani Mungu analeta jambo lingine. Amen. Ile chembe Biblia inasema inapewa mwili ingine, naye unayoipanda huipandi ule mwili ulio utakao kuwa ile chembe tupu, ikiwa ni ngano au ni nyingine. Ile mbegu ukipanda, kile ambacho kinatoka ni mwili ingine, si kama ile chembe ulikuwa nayo. Bwana asifiwe. Nataka kusema hivi, mwili wako unataka kukaa hivi hivi. Mwili wako hautaki kujitoa kabisa kwa Mungu. Na ndiposa adhuhuri ya leo nataka sasa mjue ya kwamba ukipenda nafsi yako utaiangamiza, kama vile Biblia imesema. Maana utajipenda, hutakuwa mtu wa kuomba. Unajua kuna watu hawaombi. Bwana asifiwe. Mkristo mzuri ni yule ambaye ana nafasi ya kumuomba Mungu. Usipoomba Mungu, kuomba ni kuzungumza na Mungu, ni communication yako na Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kama hauna maombi, wewe ni Mkristo baridi. Kama wewe huriski, amen, wewe huriski maisha yako kujipeana kwa Kristo. Wewe ndiposa Biblia inasema ukipenda nafsi yako utaiangamiza. Haleluya. Ukipenda nafsi yako utaiangamiza. Ili usiangamize, unafaa uishukie. Amen. Uishukie, usijipende, uishukie ili uisalimishe kwenye uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Ili nishikanishe ile neno kwa sababu naenda haraka sana kwa sababu ya masaa, twende Mhubiri 11 mstari wa kwanza hadi 6.
1 tuanzie 1.
Hadi 6.
Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua, yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala njia jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hauijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama ni zote zitafaa sawa sawa.
Bwana aibariki neno lake. Hapa Biblia inazungumzia jinsi ya kuriski. Amen. Na inazungumzia kuhusu tupa mkate wako usoni pa maji, maana utakiona ama utauona baada ya siku nyingi. Bwana apewe sifa. Yaani, cast your bread upon the waters, for thou shalt find it after many days. Sasa fikiria kutupa mkate kwenye maji. Inaweza kuwaje ukifikiria na mawazo ya binadamu? Utaona kama mkate huo utaisha kwenye maji. Lakini Biblia ina njia zake. Inasema tupa mkate kwenye maji, maana utauona baada ya siku mingi. Biblia inazungumzia about trusting God, about generosity. Hallelujah. About risking. Ukitaka kumwona Mungu katika maishani mwako, lazima uriski, lazima umuamini. Bwana asifiwe sana. Lazima ujipeane kwa Mungu ili aweze kujidhihirisha katika maishani mwetu. Tunaweza kuwa tunasema Yesu alifufuka na hayuko kwenye kaburini na alituset free, akatuweka huru kutoka kwa mateka ya bitterness, na bado tunakaa kwenye bitterness, hasira na ghadhabu na uchungu. Tunaweza kuwa Yesu alifufuka na akatuokoa kutoka katika minyororo ya dhambi, na bado tunafanya anasa na mambo mengine, kwa sababu hatukubali kujikana hii miili yetu. Tujishikanishe na Yesu. Njia hiyo ni ili tuweze kuingia katika njia hiyo, lazima tujishukie. Ujishukie wewe mwenyewe ili uweze kuokoa maisha yako. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na ndiposa Biblia inasema cast your bread upon the waters and you shall find it after many days. Na Biblia inasema ya kwamba mstari wa 5 inazungumzia, inasema kama vile usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikiwavyo tumboni mwake mwa mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Bwana asifiwe sana. Kama wewe vile hujui tumbo ya mama mtoto anaunganika namna gani, mifupa na mikono inaunganika namna gani katika tumbo la mama. Bwana atuhurumie. Mama mjamzito, wewe unaona tumbo inaenda mbele, kile kiko ndani hujui kimeunganishwa namna gani, mifupa imeunganishwa namna gani, lakini yule mtoto ako ndani anaunganishwa mifupa na Mungu. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba wakati wewe kile ambacho unastahili kufanya ni kuriski. Kama ni kazi, tafuta kazi, fanya kazi, risk. God will come there and will bless you. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba mstari wa 2, Gawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalo kuwa juu ya nchi. Bwana asifiwe. Unaweza panda hapa, upande pale, upande muhogo pale, pale upande mahindi, pale upande korosho, pale upande viazi. Biblia inasema hujui ni gani itakaokuwa. Kwa hivyo wakati tuliposikia Jesus, wakati alipofufuka, aliweka free from those who are under bondage, under captivity, akawaweka huru. Unaweza kuwa wewe hujawekwa huru siku ya leo kwa sababu wewe mwenyewe unajipenda. Wewe unaweza kuwa na ushuhuda wa kusema Yesu alituweka huru, but uko bado kwa emotional, uko bado kwa dhambi, uko bado kwa umaskini, uko bado kwa hasira na ghadhabu. Ukitaka kuokoka na uokolewe, lazima umfuate Yesu. Ndiposa Biblia imezungumzia pale katika Yohana 12 mstari wa 25 na 6 imesema mahali nifuate. Bwana asifiwe. Maana mtumishi wangu lazima anifuate, na mahali mtumishi wangu na mahali niko ndipo mtumishi wangu wako, na yule ambaye atakayenitumikia Mungu atamheshimu. Kwa hivyo there is risk in dear ones, so that tuvunje huu umaskini, tuvunje hii hasira na ghadhabu, tuvunje hii dhambi, tuwe set free na Yesu kumfuata. Yesu aliriski maisha yake. Amen. Akajitoa ili afe, akatokea na mazao mengi, akatuokoa. Na ndiposa anapeana mfano, alikuwa anapeana mfano wa kufa kwake. Itafaa akufe, mwili wake ukufe, ili aweze kufufuka na alete mazao mengi. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa asubuhi ya leo ama jioni ya leo nataka kuambia maisha, kama unataka maisha mazuri, usiwe mtu sikizi. Usiwe mtu nini? Mtu sikizi. Uwe mtu ambaye una risk, unaweza kupanda. Maana Biblia inasema ya kwamba mstari wa ngapi? Imesema ukiangalia upepo huwezi panda. Mstari wa 3. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yamimina juu ya nchi, na miti ikianguka kileleni kusini na kaskazini, pangukapo ule mti papo ulalao. Mwenye mstari wa 4, nilikuwa natafuta mstari wa 4. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Bwana atuhurumie. Hapo inazungumzia about faith and trust in God, risking dear ones. Kwa sababu wale ambao wanaangalia upepo hawezi panda, watakuwa wanasema kuna upepo. Wenye wataangalia mawingu hawezi vuna, kwa sababu watakuwa wanasema hakuna mawingu. Kwa hivyo Biblia inatufundisha ya kwamba ukitaka kufanya mema, fanya mema. Haleluya. Utapata reward ya hiyo mema ambayo umefanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumalizie Waibrania 8, Waibrania 11, kitabu takatifu cha Waibrania 11 mstari wa 8, mstari wa 8 hadi 10.
Waibrania 11 mstari wa 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi. Acha nirudie. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata Kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Bwana aibariki neno lake. Ni katika kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 8 hadi 10. Biblia inasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, akatoka aende mahali pale atakapopata kama urithi. Akatoka asijue aendapo. Hakujua mahali anaenda, lakini aliitwa na akaitika. Na Mungu akamwambia kuna nchi amemwandalia angempea kama urithi. Na kwa hivyo akaondoka asijue anaenda wapi. Na Biblia inasema ya kwamba kwa imani alifika ugenini katika ile nchi ya ahadi ile Mungu alikuwa amemwambia, akamwambia ni hapa, kama katika nchi sio yake, maana alikuwa mgeni katika ile nchi, hata kama ni nchi ya ahadi, alikaa ugenini. Maandiko inasema alikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye kwa ile ahadi ile ile ile. Maana alikuwa anautazamia mji wenye msingi ambao mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni Mungu mwenyewe. Kama Abrahamu angekaa pale katika nchi ile ya Harani, Bwana asifiwe, nchi ile ya baba yake, nchi ile ambao alikuwa aitwe akose kutii na kuenda nchi ambayo angepata urithi, angebaki hana mazao. Bwana asifiwe. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Kwa hivyo Abrahamu tunapewa mfano mzuri, aliriski maisha yake. Alipoitwa aliitika. Maandiko inasema Mungu alimwahidi kuna nchi amemwandalia na angeenda apate urithi. Maandiko inasema yeye alienda bila kujua anaenda wapi, maana Mungu hakumwambia mahali anaenda, kwa sababu Mungu yeye hawezi kukuambia mambo ingine. Mambo ingine hujifunua kwetu wakati tunapomtii. Hata mahali mimi niko siku ya leo sikuwa ninajua, but after walking with God for so many years, God has continued to reveal unto me in a special and mighty way. Blessed be the name of the Lord. By risking, hallelujah, by trusting Him alone, amen. By surrendering to Him, amen. Yani kujipeana kwake bila kujua ni nini kiko pale mbele, yeye anajifunua kwangu. Hivyo ndivyo alifanya kwa Ibrahimu. Alipoitwa aliitika, akaambiwa na Mungu, kuna nchi nimekuandalia. Bwana asifiwe. Ondoka uende na nitakubariki na utakuwa mtu mkubwa. Na mwenye atakulaani nitamlaani, mwenye atakubariki nitambariki. Hata Mungu alimwambia toka nje uangalie nyota wa angani, uangalie. Akaambiwa angalia upande wa magharibi, upande wa mashariki, mahali macho yako inafika. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia atampea. Na kwa hivyo wapendwa, mambo ingine ni imani katika maisha haya. Ukitaka kufaulu utoke kwenye mateka ambayo yamekushika, you must risk, dear ones. Lazima ukubali kutoka. Bwana asifiwe. Kama Abrahamu, usimame mlangoni uone ni nini Mungu atatenda. Kama ni kumenyana, umenyane na maadui mlangoni, kama vile Biblia inavyosema katika Psalms 127 verse 3. Hallelujah. Kuendelea, maandiko inasema ya kwamba pale chini ya kwamba hawa wana wa Mungu hawatashindwa na maadui mlangoni, wakati watakuwa wana content na maadui mlangoni. Hallelujah. So dear one, saa zingine gates zetu zimefungwa. And that's why by risking, Abraham by risking, God spoke to him that his descendant will possess the gates of their enemies. Hallelujah. Ati wewe nimekubariki na wewe utakuwa wa mataifa. Akamwambia watoto wako watakuwa kama mchanga wa baharini, kama nyota wa angani. Na akamwambia ya kwamba watoto wako watamiliki the gates of their enemies. Milango ya adui zao. The gates ndipo maadui wanaingilia. Lakini wakaambiwa watoto wako sasa hao wataenda mpaka kwenye gates za enemies na watamiliki. Hakuna wakati watoto wako watashindwa na maadui. Maana he risks his life. Akaenda mahali hakuwa na jua. Maandiko inasema akakaa kwenye hema pamoja na warithi pamoja na yeye akina Isaka na Yakobo. Walikaa kwenye hema ugenini. Mtu unajua ugenini ukitanda hema huna mtu wa kuomba chumvi kwa sababu hujui mtu. Hawa watu waliriski wakaenda mahali hawajulikani, walikuwa na manyumba mazuri, wakaenda wakaweka hema pale. Wakitaka chumvi ama kitu kingine hawangepata pahali pa kuomba. They risk their life. But through risking, we are children of Abraham because we are blessed with Abraham. Biblia inasema katika Wagalatia 3 ya kwamba tunabarikiwa pamoja na Abrahamu. Bwana asifiwe. Kama angebaki pale, angebaki tu akiwa na umaskini, akiwa na shida, akiwa na miungu, kwa sababu baba yake alikuwa na miungu. Baba yake alikuwa mtu wa kuabudu nini? Miungu. Na ndiposa alipokutana na Mungu, Mungu akamwambia sasa hutaitwa Abraham tena, utaitwa Abrahamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Angebaki na ule uchafu, na ule uchungu, na ule mambo ya kifamilia, na ile mambo ya umaskini, na ile mambo ya kishetani. Bwana atuhurumie. Lakini he risked. Haleluya. Alipoitwa akaitika, akaambiwa ondoke, akaondoka, asipojua anaenda wapi. Mambo mengine katika maishani mwetu tunaweza kuwa na ushuhuda ati we have been set free from captivity, ati tumekuwa huru. Yesu alikufa msalabani, hatuko chini tena ya dhambi, hatuko chini tena ya mambo ya kutufuata ya vizazi na vizazi, lakini yawe yanatufuata ni kwa sababu hatukubali kuriski. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba, niko kwenye summary ya kwamba chembe cha ngano kisipoanguka kwenye wapi? Mchanga, kinabaki kikiwa nini? Peke yake. Lakini kinapokufa, kinapofanya nini? Kufa, Mungu anakipia mwili ingine. Unaona kimahindi ulikiweka kwenye mchanga, mvua umenyesha, unaona kinatokea kamwili ingine kasmart sana, alafu kanachomoza kwenye mchanga kakiwa na mwili ingine. Kwa hivyo Mungu anapeana mili tofauti. Kama ni wa ngano, kanachomoza mwili wa ngano. Kama ni kamahindi, kanachomoza mwili smart, kamekufa, kale kabegu kamekufa, kameoza, kanatokea kengine, kamwili kengine, kamuhogo. Tuseme hivyo, dear ones, maana hata muhogo unachomoza. Dear ones, maana nazungumzia neno hili ni kwa sababu maisha yetu, formula ya Mungu, it is God ordained principle. God ordained principle that ili ubarikiwe lazima mwili huu ufanye nini? Ukufe, umwamini Yesu. Haleluya. Ili ulete mazao mengi. Kwa hivyo kama unataka mambo mazuri, you have to risk, dear ones. You have to risk. You have to risk. Uondokee mambo ambayo inakusumbua. Kama ni ya kifamilia, sema mimi si mambo ya kifamilia, mimi hizi laana nimezivunja. In Jesus name. Na unaanza kutoka kwenye hizo laana kwa imani. Bwana asifiwe. Na zinakuwa broken. Kama ni hasira na ghadhabu, unasema mimi sitakuwa ninakasirika na sitakwazwa na mtu yoyote. Basi hata mtu akikwaza unacheka.
Unajikuta ile hasira imeondoka na umekombolewa. Kama ni umaskini, unapanda mbegu, panda mahindi hapa, panda muhogo pale, kesho panda ingine pale. Hujui Mungu ni gani atakuza, na unavuja hiyo maskini. Tunaonaga watu wengine wanataka kazi kubwa kubwa, lazima uwaze pale chini. Bwana asifiwe. Wewe usijali watu watasema namna gani. Fanya, usikae idle, do something. Na katika ile doing something, Bwana asifiwe. Mimi naona hata wengine wanachukua mandizi wanasurulisha huko nje, na unakuta at jioni, at the closing of the day, unakuta ako na kitu anawekelea pale mezani. Maana Mungu alienda akafanya miujiza, akauza na akaona imeisha, akaenda sokoni akakimbilia ingine akauza, akaenda akakimbilia ingine na akapata kitu. Na katika njia ya hali hiyo ndio unasikia mwingine akishuhudia, nilikuwa ninauza makaa na sasa niko na lori. Nilikuwa ninakomboa shamba na sasa nina shamba yangu. Nilikuwa ninakomboa nyumba na sasa nimejenga nyumba yangu. Nilikuwa mimi mwenyewe ninatembea uchi, lakini sasa sitembei uchi. Mungu amenibariki, nina nguo za kutosha. Bwana asifiwe. Ni by risk. Hakuna kitu kitakukuta pale, lazima ufanyie kazi. Mungu anatumiaga kile ambacho uko nacho. Alimuuliza Musa, uko na nini? Haleluya. Akamwambia, inua hiyo the staff hiyo ambayo uko nayo juu ya maji. Na Biblia inasema alipoinua maji ikafanya nini? Ikagawanyika. Kwa hivyo Mungu anataka kutumia kile ambacho uko nacho ili aweze kuhaibisha wale ambao wanakudharau na wale wanaonaga wewe sio mtu. Bwana asifiwe. Lakini wapendwa, kubalini the formula ya Mungu kama vile iliwekwa, 1 plus 1 is 2. 1 plus 1. So it is God ordained principle. Hallelujah. Ya kwamba you risk, when you risk, mbegu ikianguka kwenye mavumbi inazaa mazao mengi. Kwa hivyo hata wewe ukijitoa, ukijipenda ni kuangamiza, utaangamiza maisha yako. Ukijipenda utafanya nini? Utaangamiza maisha yako. Kwa hivyo maandiko inasema, lakini wale ambao watashukia nafsi zao wataisalimisha kwa uzima wa milele. Hiyo ndiyo formula ya kwamba you risk, umpende Yesu, ubebe msalaba, umfuate, umuombe. Wakati mwingine hatutaki kuomba maana mwili ni kĩgunyũ gĩtiendaga kũnoga, lakini wakati unapoomba, unapomlilia Mungu, unapokaa kwenye maombi, unaambia mwili lazima uombe. Bwana asifiwe. Unaona umeshinda majaribu na unashinda shetani na unakuwa ya kwamba hakuna jambo linakulemea hapa duniani kwa sababu Mungu anatembea na wewe. Saa zingine even you fast and pray. Saa zingine umwimbie Mungu zaburi na tenzi na ujitoe kwake. Saa zingine kujitolea kwa mapato ambayo umepata, na ndiposa Biblia inasema tupa mkate wako kwenye maji, alafu utauokoa kwa siku nyingi. Bwana asifiwe. Saa zingine tunajikuta tunatoa pesa, au tunatoa mpaka za watoto, za karo, tunatoa mpaka za kulipa nyumba, hata za nini, unakuta hauna kitu, unamtazamia Mungu, but baadaye unaona Mungu ametokea na njia ingine na amekubariki, na hiyo karo unakuta umelipa na hiyo nyumba umelipa, ni kwa sababu ulicast mkate kwenye upon the waters, kwenye maji, naye Mungu ameutokeza mahali ingine kwa jina la Yesu. So wapendwa, inatakikana Wakristo kama saa hii mkitaka kanisa hili liinuliwe na libarikiwe na lifike katika kiwango kingine, lazima sisi wote tujitoe katika matoleo, katika maombi, katika neno la Mungu na katika mambo yote ambayo yanastahili kwa Mungu, ili tusiseme hatuna ama siwezi. Mungu hataki kusikia jambo kama hilo. Anataka uirisk, yaani tujitoe kwa Mungu naye Mungu aweze kujidhihirisha. Na ndiposa Abrahamu hivyo ndivyo alivyofanya. Alipoambiwa aende, hakuuliza Mungu, Mungu mimi sina gari, nitaenda na nini? Umeniambia niende mahali sijui, nitakuta nani huko? Umeniambia hiyo nchi utanipa kama urithi, nitajuaje kama ni urithi?
Wa siku gani ama iko namna gani Mungu? Umeniambia niende, nitakuwa ninapata wapi chakula? Hakuwa na maswali. Maandiko inasema alichukua mkewe Sarai na wale watu ambao walikuwa nao na vitu vyake aliyokuwa amemiliki, wakaanza safari. Akaenda nchi hangejua, akaweka hema, akakaa nchi ya ugenini. Katika ile nchi Mungu akambariki. Wapendwa, adhuhuri ya leo, Mungu anataka kututembelea, anataka kutuinua. Lazima tuvunje umaskini, tuvunje laana, tuvunje zile sins za dhambi. Saa zingine unajaribu kutoka kwenye dhambi, hautoki. Unajaribu kutoka kwenye usharati, hautoki. Unajaribu kutoka kwenye mvinyo, hautoki. Unajaribu kutoka kwenye hasira na ghadhabu, hautoki. Unajaribu wewe mwenyewe kuwa mtu muombezi, mtu wa kuomba, hauwezi. Unajaribu wewe mwenyewe jinsi ya kumtii Mungu na kumfuata, huwezi. You must say enough is enough. You risk, you lean on God, and you see God doing great things upon your life. In the name of Jesus.
Amen.
Dear ones, I'm speaking about risk. I'm not talking about anything else. I am speaking about risk. The formula of God, 1 plus 1, 2. If you want to be blessed, give. Hallelujah. Thank you. Give. Because it is written, eh? It is more blessed to give than to receive. Hallelujah. Amen. And the Bible says, those who gathered what? Little, they did it. They did lack. Eh? They never lack. Thank you. They never lack. Na wale ambao walikusanya mingi hawakutosheka. Hiyo ndio formula ya Mungu. Imeandikwa katika 2 Corinthians chapter 8, utaiona hapo. Ati wale waliokusanya kidogo hakuna wakati walipungukiwa, lakini waliokusanya mingi hakuna wakati walikuwa na vya kutosha. Bwana asifiwe. Hiyo ndio formula ya Mungu. Sasa wewe unaanza formula nyingine yako na hakuna wakati itawaka. It will never work. Your formula haiwezi. Sasa wewe anza kufanya vitu vingine, hujui matokeo yake, lakini unazifanya kwa imani. Bwana asifiwe. Amen. Anza kutembea kwa imani, utaona mambo mengine ya imani ikifanyika katika maisha mwako. Don't walk by sight. Walk by faith in Jesus name. Tusimame na miguu yetu. Watu wengine wameanza kazi, Bwana asifiwe. Mungu amewabariki. Is it true? Nazungumzia vijana ambao wako hapa. Maana vijana wa siku hizi, hii generation, wanataka maisha mazuri sana, lakini hawataki kuchoka. Merenda maisha maga muno na mahinya muno. No matiendaga gwika atia? Kunoga. Maisha mazuri lazima uchoke. Lazima uriski. Kama unataka kitu kizuri lazima uriski. Umuogope Mungu. Umshe Mungu. Umuamini Mungu. Tuinue mikono mbele za Bwana. Leo tumejua it is God ordained purpose or principle that you have to risk. You have to take action of faith. Baba Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, Mbele zako, mbele ya uwepo wako. Twakushukuru sana Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Thank you, Jehovah God. Nikuombee kwa jina la Yesu. Kuja. Come over, my daughter. Let me pray with you. In Jesus' name. Asante kwa kuja. Mungu akubariki sana. Tuombe pamoja kwa jina la Yesu. Ndio nimekuita hapa. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu kile.